E bwana, huko mitandaoni kumechafuka mara baada ya Joel Lwagasila kuposti basi la jezi na taarifa zinasema basi la Simba limeshanunuliwa linafika Februari. Kwanza unawaambia nini wale wote waliohisi Joel Lwagasila ni muongo, anawadanganya wana Simba, wakasema basi alitokuja?
Unajua, mimi nilishamalizaga tayari, hakuna mwaya mjinga na hakuna mwaya ambaye hajielewi wala hajitambui na hakuna mwaya muongo, si umeelewa eh? Mimi juzi tu nimeongea naye kwenye simu, sawa, yuko nje, sawa, anaendelea kufanya nini, kufanya kumalizia taratibu za nini za yale mabasi. Mabasi yanapigwa stika, sawa eh? Kwa hiyo Simba sasa hivi itakuwa na basi maalum ambalo linazunguka katika usambazaji wa nini, wa jezi, si umeelewa eh? Sasa njia ziko nyingi alizozichagua. Sa, na hii ni njia mojawapo amefanya nini, ameiongezea. Kuna njia ya posta, sawa, tunauza jezi kwa njia ya posta. Kuna njia ya direct, kwa sababu ili basi ni direct, kwa sababu basi linauza jezi likiwa linatoa na elimu. Kwa hiyo tutakuwemo mule ndani watoa elimu, sawa, kutoa elimu kuhusu nini, kuhusu ya ununuaji wa jezi, especially swala la elimu ya kuto kununua jezi nini, jezi fake. Kwa hiyo kuna basi lake maalum limekuja. Costa ilikuwepo, sasa hivi limekuja basi kubwa ambalo litabeba mainfluencer wote, na huu ushauri tulimpa sisi, sawa, mainfluencer wa Simba kwamba bwana, hicho kibasi kidogodogo hakitufai, tunahitaji basi kubwa, kwa sababu tutakuwa mainfluencer wa Simba wote tuwepo mle ndani, tuzunguke Tanzania nzima katika usambazaji wa nini, wa jezi. Kwa hiyo basi la kuuza jezi lipo na basi la Simba Sports Club nalo vile lipo, sasa hivi linapigwa stika, liko South Africa, lishatoka sehemu lilokuwa linatengenezewa. Sasa hivi mabasi yote mawili yapo wapi? Hapo South Africa. Na pale unapomuona Jayrut yuko South Africa, sawa, katika kusimamia sawa upigaji wa stika au kufanya branding ya nini yale mabasi. Kwa hiyo mabasi yote mawili yapo. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Sawa, Jayrut ni mtu wa tofauti sana. Yaani wasiwe na wasiwasi na nani, na Jayrut. Kwa sababu propaganda zimekuwa nyingi, wengi wanasema kwamba Jayrut hatonunua basi na wala hatotimiza ahadi yoyote aloahidi Simba kwa sababu eti amepata hasara ya jezi. Katika timu iliyoongoza kwa kuuza jezi nyingi Tanzania ni Simba Sports Club. Si umeelewa eh? Na ndio maana umeona zimetoka jezi kwa awamu ya nini? Awamu ya pili. Lakini jezi za kwanza sawa ziliisha na zikatengenezwa jezi awamu ya pili na hatimaye sasa hivi imetengenezwa awamu ya nini? Awamu ya tatu. Ili kutokomeza sawa swala la ununuaji jezi feki. Jayrut anajua watu wa Simba hao waliobaki uwezo wao ni mdogo katika kufanya nini? Kufinance masuala nini ya jezi. Alichokifanya ndio amezishusha jezi kwa punguzo maalum kuelekea Christmas na mwaka mpya, ndio jezi zikafikia mpaka elfu kumi na ngapi? 12. Sio kwamba zile jezi zimebaki, hapana. Hakuna jezi ya Simba iliyobaki, ni kopi mpya zimetengenezwa, zimeletwa kwa niaba ya kutokomeza. Kama ulikuwa unanunua jezi 15,000 kwa sababu huna 35,000, huna 40,000, 45,000, tafsiri yake ameshusha bei yeye kwa jezi ile ile.